Jina langu mimi Simaizi Mohamed Omari, mkazi wa mtaa huu wa Bwafulu, nyumba yangu iko hapo. Adha mengi ya maji ninaiona. Hivyo hivyo ni mjumbe wa serikali shina ni namba 9. Yaani tunalala mpaka saa 8, naamka naangalia simu saa 8 nawaamsha wote.
Tunalala mpaka saa 8 usiku, beba maji, tunarudi nyumbani sasa hivi. Kwa kweli mfano imekuwa shwari sasa hivi, usumbufu tunapata asubuhi, kina mama wanalala nyumbani.
Tunaenda saa nyingine tukaenda maji kisimani hatuyakuti. Basi tunakaa nikawajazia wale wanapata ndoo moja moja tu ya kunawa ili wawahi kwenda shule. Mimi nalindia maji pale na kapata ndoo moja narudi. Lakini wakisha karudi nawaambia kabisa hayo maji mkisha mkayamwaga hayo ndugu zangu ni leo hatuli.
Katika kitongoji chetu hiki hasa masuala ya umeme, kitongoji chetu hakina nguzo, hakina umeme.
Basi isiwe hivyo bibi, ni sawa.
Watoto huku ndio jengo la wawekezaji wapo na sisi ndio wakazi, lakini hilo ndio changamoto kubwa linatuukabili umeme
Tunakuelewa. Pana kisima hicho hapo, hicho cha ndoo hicho hapo, hicho hapo hapo. Pale ndo walipokuja wanachota maji, wanakoga, wanafua.
katika kitongoji chetu.
Na upata muda yanalindiwa. Na upepo kama huu ni mara moja maji yale yanafanyaje? Yanakauka. Yanakuwa kabisa.
Yaani katika kitongoji chetu tuko tuna wakazi kama nyumba 40 kwa kitongoji cha Malole ambayo tunasema, lakini na wale ambayo waliokaa kule kijijini wote wanakuja hapa hapa kuchota maji
Mtu akapata ndoo moja akafua ile nguo ya kuvaa ikakauka, ya pili angoje kesho naye alindie afue. Ndio maisha tunakwenda naye kwa mji huu. Lakini sasa hivi tunashukuru wakenda shule. Hivi leo Jumamosi shule hawakwenda, wameenda madrasa. Wakarudi wanajua muda wote hapo wanakuja wanapata maji, japo ndoo moja moja wanakaa kitako wanafua.
na ndio barabarani kwa hiyo.
Ndio adhabu tuliokuwa naye. Hasa hivi visima hivi mlivyoviona hivi vya maji machafu vyote baadaye vyote vinakuwa vikavu.
Mazao yake huwa sisi tunakunywa samaki, maji ya safi tunachota kwa kata, lakini vumbi vumbi linakuwepo.
Hata kulala unalala humo. Ndio matatizo tuliokuwa naye hasa. Lakini sasa hivi tumepata kisima, bomba hilo tunashukuru.
Lakini sasa hivi maji ukiyachota tu kwa macho unayaona maji ya safi kidogo,
Lakini hivyo hivyo ili bomba mazali lisha wafadhili washatufanyia kazi. Tukashindwa kulitekeleza na sisi wenyewe.
lakini maji yale ya visima unaona wakati mwingine unayaweka umimine kwenye ndoo nyingine.
Likaja likaharibika, fanyaje? Litatushinda.
Wilaya yetu ya Kigamboni imepata mkuu wa wilaya mpya Bi Fatma Almasi Nyangasa. Basi anawasalimia sana na alipenda sana kuungana na nyie siku hii ya leo, lakini kwa namna moja au nyingine imeshindikana, na akanituma mimi kama mwakilishi wake. Nafikiri nikionekana mimi basi ameonekana yeye. Basi anawasalimia sana na anawakaribisha sana sana Kigamboni, pamoja na changamoto zote, lakini anawakaribisha sana Kigamboni. Baada ya kushukuru, sasa nafikiri nitoe rai kwa watumiaji wa maji, hasa wananchi. Tumekuwa tuna matatizo mbalimbali ya wizi wa sola, ikiwa mtaa wangu wa Ngobanya, Golani, nafikiri ziliibiwa kipindi cha nyuma, miezi miwili mitatu iliyopita, zimeibiwa sana sola. Sasa tunakuwa tuna matatizo mengi sana ya maji. Wadau wa maendeleo kama Wafikebo pamoja na Davis wanajitoa sana kuhakikisha kwamba maji yanapatikana, lakini unakuta wananchi ambao hawana nia njema wanakuja wanaharibu hii miradi yetu ya maji. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa namna moja au nyingine, jamani, tusilete mchezo kwenye vitu vya msingi kama maji. Maji tunajua maji ni uhai. Ili kata yetu pamoja na tarafa yetu iendelee, wawekezaji hao wanaangalia vitu vingi ikiwemo maji na miundombinu mingine, lakini maji ni kitu cha msingi sana. Ukiwa unaharibu mradi wa maji, usifikiri labda unamkomoa mwenyekiti au mtendaji wa mtaa. Hapana, hawa kina mama wanapata shida sana. Wameeleza hapa kina mama waliopita, wameeleza kwamba saa nyingine ndoa zao zinakuwa matatizoni kwa sababu ya maji. Kwa hiyo kijana yeyote unapoenda kuiba ile sola alafu unakwenda kuuza, ipo siku utakuja nyumbani, utakuja siku nyingine mama yako ametoka kuchota maji, anakuja na jeraha au namna yoyote kafanywa, lakini ni kwa sababu wewe umeharibu mradi wa maji. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana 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 jamani, hii miradi ya maji tuiangalie kwa namna, kwa jicho jingine, kwa jicho la tatu tuiangalie sana, tusiharibu miradi ya maji, na tutafanya operation kali kwa kweli kwa wote watakaokuwa wanahusika na uharibifu wa maji. Lakini pia tuyatunze maji. Ukipita hapa ukikuta bomba pale linatoa maji, sio la mwenyekiti lile, ni la mtaa, na wewe ni wa mtaa husika. Funga maji, endelea na safari yako, utakuwa umetusaidia kwa ajili ya utunzaji wa maji.
Langu naitwa Benjamin Munyao, mkurugenzi wa kampuni ya Davis and Shirtliff Tanzania. Davis and Shirtliff ni kampuni ambayo iko kwenye nchi 9. Makao makuu ni Nairobi, Kenya, lakini Tanzania ni moja ya nchi ambayo Tupo Davis and Shirtliff tangu 1998. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko miaka 23 Tanzania. Mdau wetu mkubwa kama nilivyosema hapo awali ni serikali. Tunafanya kazi na miradi mingi sana ya serikali kwa upande wa Wizara ya Maji. Kwa hiyo ambacho tunachokifanya kila mwaka tunakuwa na budget ambayo inasimamia upande wa community social responsibility, kurudisha kwenye wananchi baada ya kufanya biashara. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinakuwa ni kama kauli mbiu ya mwenye kampuni Mr. Davis mwenyewe ni kwamba ni purpose before profit, sababu kabla ya kupata faida. Na ukishapata faida ni nini ambacho kinakufanya kila siku unaweza kuamka asubuhi na kwenda kufanya kazi? Na nafikiri kikubwa ni kuweza kuona kwamba unaboresha maisha ya watu katika mazingira yote ya biashara wakati unapoendelea kufanya biashara. Kwa hiyo kingine ambacho tumefanya kwenye soko, miradi ambayo nimetaja ya Wizara ya Maji ni miradi mingi mno. Tunafanya kwenye serikali, tunafanya kwenye sekta binafsi, tunafanya kwenye miradi midogo midogo hata ya nyumbani, tunafanya hiyo miradi yote. Kwa hiyo ni sehemu kubwa. Tuna biashara 7 ndani ya Davis and Shirtliff. Kuna pump za kawaida, kuna pump za visima kama hivi, alafu tuna section ya solar, tuna mashine za kuchujia maji, tuna mabwawa ya kuogelea, na sasa hivi tuna miradi ya irrigation ya kunyunyizia maji ya kulima, pamoja na generator. Generator mahali hakuna umeme na generator inahitajika, basi pia generator tunazifanya. Lakini kipaumbele ambacho tunakifanya kwenye upande wa kurudishia wananchi ni kwamba tunajaribu kuweka mradi ambao ni sustainable, mradi ambao unaweza ni endelevu, unaweza ukakua kwenye soko kwa muda mrefu. Kwa hiyo hatuwezi tukakuja tukawafungia wananchi generator kwa sababu mradi wa generator unakuwa uko na hela nyingi mno. Lakini ukikuja kwenye solar hamna matumizi yoyote ya umeme na vitu kama hivyo, inakuwa ni free, ni nishati jua. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kizuri.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.